Mtazamaji wa Umela Media, kwenye michezo hii leo, moja kati ya habari kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambapo kikosi chake kimekwisha kutia nanga nchini Tanzania mara baada ya kuwa wameweka kambi ya takribani wiki tatu barani Ulaya, specifically kwenye nchi ya Uturuki. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba kikosi cha Simba kimekwisha kurejea Tanzania na sasa tayari kwa msimu wa mashindano 2023 2024 na kikosi kikiwa ngangari kabisa. Kocha Robertinho Oliveira ameweka wazi kwamba kambi ya wiki tatu imekuwa ni nzuri sana kwa Simba Sports, na mambo ambayo amefanyia kazi, anaamini matokeo yatakuwa ni mazuri uwanjani pindi tu ambapo ligi itakuwa imeanza. Ameeleza wazi kwamba mechi za majaribio ambazo wamezipata zimefanya kuweza kujua maeneo muhimu anayotakiwa kuendelea kuyafanyia kazi, kwa sababu always kwenye mpira makosa huwa yanafanyiwa kazi kwenye mazoezi. Kwenye mechi ni vitendo tu, kwa maana ya kwamba matokeo ya kile ambacho kocha alikuwa anawapa wachezaji kwenye mazoezi ndio kitu ambacho kinakuwa kinaonekana siku ya mechi. Kwa hiyo anaamini wazi vitu ambavyo amewapa wana wachezaji wake vitamletea matokeo chanya. Na ukumbuke kwamba Simba wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wanategemea kuanza hatua ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa. Hali kadhalika upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado wanadaiwa kuchukua taji mara baada ya kuwa wamelikosa kwa misimu miwili mfululizo likichukuliwa na Young Africans. Vile vile Simba, jambo kubwa kwa hivi sasa ni Simba Week, ambapo kuelekea Simba Day ambapo wanafanya shughuli mbalimbali kuelekea kilele cha Simba Day ambapo Agosti 6 ndo itakuwa ni siku yenyewe. Kwa hiyo wachezaji wamerejea Tanzania kwa ajili ya mapumziko mafupi na baada ya hapo kwenye kilele cha Simba Day, baada ya hapo tena inakuwa ni mechi za ngao ya hisani kwa maana Community Shield. Baada ya hapo ligi kuu ya NBC Tanzania bara inaanza, hali kadhalika michuano ya kimataifa. Kiufupi mwezi Agasti ni mwezi wa shughuli nyingi kweli kweli, mbivu na mbichi zitaanza kuonekana hapo. Mafunzo ya kocha Robertinho yameingia vichwani au yalikuwa yanaingilia kushoto na tokea kulia? Hapo mwezi wa 8 kila jambo litajulikana.